Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Boss TV. Karibu katika historia ya Ngome Kongwe. Usishangae naizungumzia hiyo Ngome Kongwe ya Zanzibar iliyopo Forodhani, ambapo kwa sasa ndio sehemu maarufu kwa matamasha mbalimbali yakiwemo ya muziki, filamu na sanaa za maonyesho. Unaifahamu Ngome Kongwe? Kama uifahamu, hii ndio historia yake. Ngome Kongwe ilijengwa na Waarabu wa Oman baada ya kuwaondoa Wareno waliokuwa wakiitawala miaka hiyo. Wareno hao waliondolewa mwaka 1699, ndio Waarabu wakajenga Ngome Kongwe na wakawa wakiitumia kama kambi ya walinzi na pia ilitumika kama gereza kipindi hicho cha karne ya 19. Lakini pia Ngome Kongwe licha ya kutumika kama gereza na kambi ya walinzi, pia ilitumika kama kituo kikuu cha reli ya Zanzibar. Kipindi hicho ilikuwa kati ya miaka 1905 hadi 1928. Ilipofika mwaka 1947, mnara mpya wa ulinzi uliojengwa hapo Ngome Kongwe ukatumika kama klabu ya wanawake. Lakini ilipofika mwaka 1990, Ngome Kongwe pia ikatumika kama jukwaa la wazi. Na sasa Ngome Kongwe inatumika kama makao makuu ya matamasha mbalimbali ya kimataifa yakiwemo ya muziki, filamu na maonyesho mbalimbali. Hii ndiyo Ngome Kongwe na hii ni Boss TV, ni mimi ni Jacqueline Liza. Endelea kuangalia vipindi vyetu kwa kusubscribe na kucomment na kulike kwa habari mbalimbali kutoka Boss TV, uhakika zaidi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.